Watu wengi wametishia kuachana kabisa kuangalia tamthilia Jua Kali baada ya Lamata kuweza kumbadilisha tena ama kubadilisha ule uhusika ambao alikuwa nao Mimi Mars, ambapo alikuwa anacheza kama Maria, na hatimaye kwa sasa hivi Lulu ameweza kushikilia hiyo nafasi ambayo alikuwepo Mimi Mars before. Sasa watu wengi sana wameonyesha kukasirishwa na vitu ambavyo Lamata amekuwa akiendelea kuvifanya kupitia tamthilia Jua Kali, na nitajaribu kupitia pitia mabadiliko ambayo Lamata tayari ameshawahi kuyafanya kutokana na characters ambayo amekuwa akiwachezesha, na moja kati ya characters ambayo ilikuwa inapendwa sana na ndio ilikuwa ya kwanza kabisa kubadilishwa, na of course ilichefua watu, lakini bado wakawa wanaendelea kuifuatilia Jua Kali. Lakini sasa at this point wamesema wataachana kuangalia tamthilia ya Jua Kali. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, wakati Jua Kali inaanza kulikuwa na huyu mwigizaji kutokea hapa katika industry ya Bongo Movie hapa Bongo, anaitwa Menina, na huyu ndo alikuwa anaitwa Neila katika ile tamthilia ya Jua Kali kule mwanzo. Huyu ndo alikuwaga Neila, lakini sasa kuna mambo mawili matatu yalitokea, ikabidi wamuweke bench, na hapo ndipo alipokuja kupatikana mke wa Bugatti aka Zailisa. Alikujaga kuingia hapo baada ya Neila Menina kuondolewa katika hiyo tamthilia kutokana na sintofahamu. Kuna mambo yalitokea wakashindwa kuelewana baina ya Lamata na Menina, so ikabidi awekwe bench and then mke wa Manara aweze kuchukua hiyo nafasi, na ameitendea haki kiukweli, mpaka leo bado yuko pale. Lakini pia ilileta gumzo na watu kuona hii sasa inakaaje, mbona kama ladha inapotea, ladha inakuwa sio ile ambayo tumeizoea kwa Menina, kwa sababu Menina ilikuwa na test yake. Unajua kila character inakuwa na test yake. Sasa unapoibadilisha basi ujue kabisa kwamba unakwenda kuharibu. Sasa kabla sijakupeleka kwa mtu wa pili, acha turudi sasa katika hii character ya tatu, ambapo character tatu kubadilishwa katika hii tamthilia ya Jua Kali. Tamthilia hii bwana imekuwa ikipendwa kwa muda mrefu, lakini sasa kutokana na hizi changes ambazo zinatokea kila siku, watu wameanza kukasirishwa na mambo ambayo yanatokea. Kama mnavyoelewa kwamba Mimi Mars alikuwa ni Maria katika hiyo tamthilia na amefanya vizuri sana kwa kipindi chote mpaka juzi kati alipopata ajali na akawa ameumia, amelazwa hospitali kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nafasi yake ikawa inalegalega, hakuna mtu wa kukaa pale, sini zake zikawa hazipo. Na hata ukipita katika ukurasa wake wa Instagram kwa sasa hivi utakuta amefuta picha zote ambazo alikuwa anaposti akiwa katika kazi ya maigizo ama kazi ya Jua Kali. Sasa baada ya Mimi Mars kuweza kuondolewa kwa muda mrefu, na sasa hivi tunaona ametuambia kwamba amepona na tukategemea kuendelea kumuona katika tamthilia Jua Kali baada ya hii clip ya video.
Mambo vipi? Na matumaini wote mpo salama na
Hii clip ya video bwana, hapa alikuwa anajaribu kutuambia kwamba sasa hivi anaendelea vizuri na akawa anafanya na clip kama hivi bwana, kwa hiyo tukaamini kabisa kwamba Mimi Mars anarudi katika Jua Kali. Lakini cha kushangaza siku ya leo tunaletewa mtu mpya kabisa ambaye amekuja kushikilia hii nafasi ambayo ilikuwepo Mimi Mars pale, na si mwingine bali ni Elizabeth Michael aka Lulu, ndiye ambaye ameweza kuja kuishikilia hii nafasi ya Jua Kali kwa character ya Maria kama ambavyo wengi tunafahamu, na watu bwana wamezungumza mengi sana. Sasa tuangalie kidogo hiyo character ambayo Elizabeth Michael ameivaa. Huyo ndo Maria wa sasa hivi aka Lulu, na watu wameikataa sana sana hii character mpya ambayo Lulu ameivaa katika tamthilia Jua Kali kama Maria.
Shoga yangu, simu yako imenirudisha usiku kwa usiku. Maisha yenyewe haya, nani anataka kukosa kazi?
Sasa ukiangalia jinsi ambavyo Elizabeth yupo katika kucheza ama kuigiza characters zake, mara nyingi waga anakuwaga ni mtu aliyechangamka sana. Na ukiangalia yule Maria wetu ambaye tumemzoea waga ni mpole, yani ni mkimya, na hata katika zile scenes ambazo alikuwa anapewa za kanisani, bwana, za utumishi, zilikuwa zinamfiti sana kwa sababu ya ule upole wake ambao anao by nature. Lakini kwa upande wa Maria wa sasa hivi kuna maoni mengi sana watu wanayatoa, mojawapo ikiwa ni pamoja na kwamba bwana huyu Maria wa sasa hivi amechangamka sana kiasi kwamba amepoteza kabisa ile ladha yote ambayo alikuwa nayo yule Maria wa mwanzo.
Kati ya maoni ya wadau ambayo yameenda viral sana kufuatia hili tukio la Maria kuweza kubadilishwa katika tamthilia Jua Kali ni huyo pamba anasema kwamba kwa nitakachokisema, I'm so sorry Lamata kama nitakuwa ninakukwaza dada yangu. Kwanza kabisa nikupongeze kwa kuwa mtunzi bora na mahiri katika tasnia ya filamu Tanzania, lakini pili ni mpenzi sana wa tamthilia zako since Kapuni inaruka. Nikukumbushe Lamata alishawahi kutengeneza tamthilia ambayo ilikuwa inaitwa Kapuni. Anaendelea kwa kusema kwamba lakini unachonikera na kunivuruga ni kumpatia mtu uhusika ambao hata hafanani nao wala haendani nao kabisa. Uhusika wa Maria na Lulu ni vitu viwili tofauti. Maria kwenye Jua Kali alikuwa ni mpole ila mkali, lakini Lulu yeye ukimwangalia hata kwa sura unaona tu ni mcharuko sana na maneno anayang'atang'ata. Twende mbele kidogo kwenye movie ya wenzetu, twende mbele kidogo, nakwambia kwenye movie za wenzetu hata siku moja hawajawahi kuweka mtu mwingine akavaa uhusika angalau angali yuko hai. Mara nyingi tunaonaga kama msanii amevunja mkataba huaga wanaua kabisa sini zake au kumuua yeye mwenyewe katika story, na story inabaki vile vile. Lakini kwako nashindwa kukuelewa utunzi gani huu. Hii nimeona ni mara kama ya tatu unafanya mabadiliko ambayo kwa mtu muelewa wa story utamchanganya kidogo, kuanzia kwa kina Menina na sasa tunaona kwa Maria. Do, mimi na Jua Kali tumeagana jana, maana naona jinsi nilivyokuwa na enjoy mwanzo na sasa ni mauzauza tu. Sasa Elizabeth Michael kupitia ukurasa wake wa Instagram akawa ameweka joke, manake Eliza bwana siku zote huwaga chukuliagi vitu serious ambavyo vinamwataki kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani hii ni kwa sababu ameshakuwa sugu. Eliza amekuwa attacked na vitu vingi sana kwenye maisha yake ya mitandao ya kijamii. Sasa hapa akawa ameweka picha yake hii na akaandika caption ambayo inasomeka hiko kimaria kiko wapi, na comments zikawa ni nyingi sana. Mmoja wapo akawa amemwambia kwamba dada Eliza, eti watu hawataki uwe Maria, na Eliza akajibu kwamba wamesahau kwamba mwaka huu ni mwaka wa kufosi. Hatari hiyo. Binafsi mimi ningependa kusikia maoni yako ama kuyaona maoni yako, uniambie, je, unadhani Lulu kweli anastahili? Kuna character nyingine iliingia last week I think, na ikawa ipo hapo katika ofisi hiyo, au sio bwana? Na kama sikosei walisema kwamba atakuwa ni mbadala wa Maria kwa kipindi fulani hivi, pengine walikuwa wanajaribu kuangalia kama anaweza kafiti pale ama vipi, na mwisho wa siku basi wangeondoa kabisa hiyo character ya Maria na kumwacha yule msichana, lakini nadhani unfortunately imekuwa ni ndivyo sivyo walivyotegemea. Kwa hiyo wakaamua kumuondoa labda ama kumpa nafasi ndogo tofauti na ambavyo walitarajia kumpatia ile nafasi kubwa awali, na mwisho wa siku wakamweka Lulu.
Hi Bea. Samahani kwa kusumbua.
Sasa huyu ndio character mpya ambayo ilikuwa imeingia hapa ofisini wiki chache zilizopita, lakini sasa hivi tunaona tena Lulu ama Maria amerudi.
Karibu sana Sara.
Asante sana boss. Sara, huyu ni bosi wetu.
Sina hakika, inawezekana hawajaielewa hii character kwa kuipatia nafasi kubwa, manake alivyoanza ameanza kwa mbwembwe kweli kweli, yani ni design kama alikuwa amepatiwa nafasi kubwa sana ama uhusika mkubwa sana. Sasa we don't know kama wameamua kuishusha hadhi hiyo character na kuja kuiweka character nyingine ile ile ya Maria, ambapo Elizabeth Michael ndio ambaye amekaa sasa hivi. Sasa mimi binafsi ningependa kusikia maoni yako kumwelekea Lamata. What do you think? Je, yeah, aendelee na issue yake hiyo hiyo? Kwa sababu nimeona baadhi ya watu wengine wanasema kwamba hawezi kufuata mnavyotaka nyinyi kila siku. Kwa nini Lamata afuate mnavyotaka nyinyi? Lakini watu wanasahau kwamba walaji wa bidhaa ya Lamata ni hao hao wanaotoa maoni, ndio walaji. Sasa Lamata mpaka sasa hivi ameshabadilisha characters tatu, ikiwemo hii hapa character ya Bio ambapo mwanzo alikuwepo Romy Jones na kwa sasa hivi yupo kaka yetu hapa, au sio bwana, anaitwa Bill Junior katika hiyo tamthilia. Lakini pia Menina kama mlivyoona naye pia aliondolewa akaingia Zailisa. Lakini pia tunaona sasa Maria ama Mimi Mars naye pia ameondolewa na sasa hivi tunaye Elizabeth Michael aka Lulu, au sio eh? Mimi nasubiri kusikia maoni yako hapo Kwenye comments. Je, ni sahihi kweli Lamata anavyofanya? Na kama ni sahihi, unadhani kwa nini? Watu wanauliza mbona tamthilia nyingine hatusikii mauzauza kama haya? Always yako kwa Lamata. Why? Mimi sina la ziada guys, nawatakia wakati mwema. Bye bye.